Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo watu wengi wameweza kuipokea kwa namna tofauti ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupeleka mbele mchezo wa Simba na Yanga, ambapo hapo awali mchezo huo ulikuwa ufanyike siku ya leo majira ya saa 11 katika dimba la Mkapa, lakini kupitia kwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kutoa taarifa kuhusiana na ishu hii hapa. Kwa upande wao wameweza kupinga muda huo kusogezwa mbele, lakini kwa upande wa Simba wameweza kukubaliana na muda huo kusogezwa mbele. Kabla tujaendelea mbali, basi ngoja tukujuze kile kilichojiri siku ya leo. Basi kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa taarifa likisema, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe saa 11 sasa itachezwa saa 1 usiku. TFF imepokea maelekezo ya mabadiliko ya muda kuanza mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa ya mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, lakini kwa upande wa Yanga wao taarifa hizo wameweza kuzipokea kivingine. Yanga nao wameweza kutoa taarifa kwa umma, wanasema hivi: uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba na Yanga Sports Club yaliyotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kifungu cha 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo, ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko hayo, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali wa saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021. Kwa hiyo Yanga majira saa 11 watapeleka timu uwanjani, lakini taarifa hizo kupitia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kitu ambacho Yanga wameweza kukisema. Kwa upande wake amesema hivi: Mama, malalamiko ya nini? Hiyo saa 1 tutacheza wote. Hata sisi hatujafurahia mabadiliko hayo, lakini hatuna budi kukubaliana na uamuzi wa mamlaka. Simba ipo tayari kucheza hata usiku wa manane as long as TFF na wizara wamesema we are ready. Raha kiporo ukile usiku kabla kuchachwa au kama vipi suseni tu. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuongelea kile ambacho Yanga wamesema kwamba watapeleka timu saa 11. Ukiachana na hiyo basi tumeona Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti na kusema kwamba mabadiliko wameyapokea na kwamba watapeleka timu saa 1 usiku. Lakini kwa upande wa Yanga wao hawajakubaliana na mabadiliko yao. Ni historia ambayo kwa sasa ina trend ya vuta ni kuvute, mpaka mashabiki wa Yanga sasa tunaona wakiwa katika uwanja wa Mkapa wameanza kulalamika sana na kusema kwamba huenda kuna figisu figisu za hapa na pale zinatengenezwa, lakini ndio hivyo, mamlaka tayari na uendeshaji wa ligi inayosimamia wameweza kutoa maneno kwamba mechi hii itachezwa saa 1 usiku badala ya saa 11 jioni. Dondosha maoni yako kwa upande wako, nini unawashauri Yanga kwa kile ambacho wamekisema? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.